Tunaendelea na mlango wetu wa swala. Sasa tunaingia babu sifati salah allati tashmalu ala arkani wal wajibati was sunani. Anaposema arkan wal wajibat was sunan, anakusudia kwamba swala ina mambo makubwa matatu. Ina arkanu, nguzo, na hizi nguzo hazidondoki kwa namna yoyote. Nguzo haidondoki kwa namna yoyote. Wa wajibatun, na kuna vitu vinaitwa wajibatun, nyajibu za swala. Hizo nyajibu, wajibatu ni nyajibu, nao ni mambo ambayo ni ya lazima kwenye swala, lakini hayo yana endapo utakuwa umeyasahau, umeacha kukusahau na ikawa unaendelea na swala yako, basi unaruhusiwa kuleta kitu kingine ambacho kinakaa badala yake, ina mbadala ambayo ni sijida tu sahau, ambayo ni sijida tu asahau. Lakini nguzo haina mbadala, nguzo haina mbadala, lazima uilete hiyo nguzo yenyewe. Naam, kwa hivyo nguzo ina umuhimu sana kwenye swala. Wajibat kidogo daraja yake inashuka kidogo, kwa sababu unaweza ukiacha basi unaambiwa baadaye mwisho wa swala yako leta sijida ya kusahau ambayo itakuwa itafunika ule wajibu ulioacha, itaenda kukaa, ni mnasema ku replace, itaenda kukaa pale ambapo ulipoacha ule wajibu. Naam. Wa sunan, na sunna, na sunna. Swala ina vitu vinaitwa sunna. Hizo sunna ni mambo ambayo yako ndani ya swala, ukiyasahau au ukayaacha kwa bahati mbaya au kwa makusudi, swala yako haibatiliki. Swala yako haibatiliki. Na ukiacha kwa makusudi, swala yako inakuwa inapungua tu, inapungua thamani, lakini swala inasihi. Wajibat, ukiacha kwa makusudi swala inabatilika. Ukiacha kwa kusahau utaleta sijida ya kusahau mwisho ili kufunika, kuziba ile pengo la wajibu ulioacha. Nguzo ukiacha kwa makusudi swala inabatilika. Ukiacha kwa bahati mbaya swala inabatilika. Lazima uilete. Naam, lazima uilete. Ukiacha kwa kusahau lazima uilete. Naam. Yani maana yake umeacha kwa bahati mbaya na ukakumbuka kwamba uliacha nguzo, alafu ukaendelea kuswali hivyo hivyo mpaka mwisho ukatoa kwenye swala, swala yako hiyo haijaswihi. Hiyo swala yako haijaswihi. Yambaghi lilmusalli an yajtahida, inatakikana kwa anayeswali, almusalli, yule anayeswali, an yajtahida, ajitahidi, fayusalli kama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli, aswali kama alivyokuwa nabii sallallahu alayhi wasallam anasali. Wa kama arshada ummatahu ila dhalika, na kama alivyoelekeza umma wake kwenye hilo jambo la swala. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaannaka tarahu, kama vile wewe unamuona anaposwali. Kitabu hicho kinapatikana madukani, kuna ambacho kuna mukhtasari wake na kuna ambacho ni kirefu na kina sharhi yake mijaladi miwili. Kitabu muhimu sana mtu akipata kujua sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wadhalika annahu idha qama ila salah, na hilo jambo hilo sasa la kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kwamba idha qama ila salah, anaposimama kuelekea swala. Sasa ndo tunaanza kujifundisha hiyo swala yenyewe. Kabbara, anatoa takbira, na takbira hiyo inaitwa takbiratul ihram. Takbiratul ihram, na hii ni nguzo. Kabbara takbiratul ihram, anatoa takbira ya kuhirimia, na hii ni takbira ya kuingia kwenye swala. Unaingia kwenye swala unatoa takbira Allahu akbar. Hii ukileta takbira hii na una nia ya kuswali, basi manake wewe umeingia kwenye swala, uruhusiwi kutoka humo, uruhusiwi kutoka humo bila sababu maalum ya kisheria itakayokuruhusu kutoka kwenye swala. Yani ukishaanza kuswali uruhusiwi kuiacha hiyo swala bila sababu ya kisheria ambayo itakuruhusu kufanya nini? Kuiacha hiyo swala. Kama umetengukwa na udhu mfano na mfano wa hivyo, unaweza ukaacha au ukaenda tena kutawadha.
Naam, takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia. Wa rafa'a yadayhi ila hadhi mankibaihi, na ananyanyua mikono yake mpaka usawa wa mabega yake. Na hii ni sunna. Wa rafa'a yadayhi ila hadhi mankibaihi, na ananyanyua mikono yake mpaka usawa wa mabega yake, na hii ni sunna. Wa yadau yadahu al-yumna ala al-yusra, na anaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Wayaj'alhuma fawqa surratihi, na anaiweka hiyo mikono yote miwili juu ya kitovu chake, au tahtaha, au chini yake, au ala sadrihi, au juu ya kifua chake. Hizi mbili hizi, fawqa surra na tahta surra, anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala kwamba hadithi zake zimekuja lakini ni dhaifu, lakini ala sadri hii ndio yenye nguvu, kuweka mikono juu ya kifua wakati wa kuswali. Naam, mkono wa kushoto uwe chini ya mkono wa kulia, au mkono wa kulia uwe juu ya mkono wa kushoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Na hiyo yote ni sunna, hayo yote ni sunna, ni katika yale ambayo tumesema ukiacha swala yako inasihi, haibatiliki. Wayandhuru mawdhi'a sujudihi, na atizame sehemu ya kusujudia. Wayandhuru mawdhi'a sujudihi, umesimama pale atizame sehemu ya pale, sehemu ya kusujudia. Thumma yastaftihu, kisha anaifungua swala yake, kwa maana analeta dua inaitwa dua ya ufunguzi. Yastaftihu, anafungua swala yake kwa kuleta dua ya ufunguzi, inaitwa dua al-istiftah, dua ya ufunguzi. Hapa haikutajwa dua hiyo kwa sababu kitabu chetu ni mukhtasar na ufupi, dua hiyo haikutajwa. Nadhani inajulikana hiyo dua, na kama huijui basi baadaye utaomba ufundishwe, kama vile subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk. Naam, anasoma dua ya kufungua swala. Wa yata'awadhu sirran, na atata'awadh, atataka kinga na ulinzi kwa Allah kisirisiri kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yata'awadhu sirran, ataleta a'udhu billahi kisirisiri. Wa yaqulu bismillahir rahmanir rahim sirra, na anasema bismillahir rahmanir rahim vile vile kisirisiri, kwa maana kimya kimya. Thumma yaqra'u al-Fatiha, kisha anasoma al-Fatiha, yani surat al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa yaqra'u ba'daha suratan au ba'da suwarin au ba'da sura, anasoma baada ya surat al-Fatiha sura nyingine, ima sura kamili au baadhi ya sura. Nasoma surat al-Fatiha, na hii ni nguzo. Kusoma surat al-Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. Wa hao mengine yote tuliyataja na hapo nyuma hapo, istiftah yote ni sunna, yata'awadh kadhalika sunna. Ama bismillahir rahmanir rahim hii inaweza ikaingia katika wajibu endapo tutasema kwamba bismillah ni aya ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo atasoma Fatiha, nayo ni nguzo. Wa yaqra'u ba'daha suratan, atasoma baada yake sura nyingine hapa, ima kamili au baadhi suratin, au baadhi ya sura, au baadhi ya sura kwa maana au sehemu ya sura, kwa maana baadhi ya aya. Naam, kama aya sura ndefu asoma baadhi yake. Na kusoma sura baada ya al-Fatiha ni sunna. Yutilu fi salati al-fajr, anarefusha kwenye swala ya alfajiri. Wa yukhaffifu fil maghribi, na anafanya takhfifu, anakhafifisha, yani kinyume cha kurefusha ni kufupisha, na anafupisha kwenye magharibi. Wa yatawassatu fi baqiyatiha, na anafanya kati na kati katika swala zilizobaki, ala dhuhuri na alasiri, na isha hizi zinakuwa kati na kati. Asubuhi inarefushwa kiasi na inasoma kidogo sura ndefu, na magharibi anapunguza kidogo ule urefu, Lakini anafupisha kidogo, ama hizi zilizobakia anafanya kati na kati. Thumma yarfa'u yadayhi hadhwa mankibaihi, kisha atanyanyua mikono yake usawa wa mabega mawili kama alivyofanya wakati wa takbiratul ihram. Usawa wa mabega ni hapa, na mikono yote miwili inanyanyua mpaka namna hii. Naam, mikono inyanyuke namna hii, huo ndio usawa wa mabega, au hadhwa udhunaihi, au usawa masikio, usawa wa masikio namna hii, iwe namna hii. Naam. Kina mama huko, kama kuna mwalimu mwingine huko huko, mwalimu awaelekeze hiyo hadhwa mankibaihi au hadhwa udhunaihi iko wapi, kwa sababu wao hawanioni. Wayukabbiru, anatoa takbira lirukuu, kwa ajili ya kurukuu. Hii takbira ni wajib, hii takbira ni wajib katika wajibatu sala. Yale mambo nimewatajia mambo matatu ni swala. Naam, takbira kwa ajili ya kurukuu ni wajibu katika wajibu za, katika nyajibu za swala. Ukisahau takbiratul ihram, takbira ya kuhama zinaitwa takbiratul intiqal, takbiratu al-intiqali, kuhama kutoka nguzo kwenda kwenye nguzo nyingine. Takbira hiyo ni wajibu. Naam. Wa yukabbiru lirukuu, anatoa takbira kwa ajili ya kurukuu. Fa yadau yadaihi mufarrijatai al-asabi, na kurukuu sasa, maana kishatoa takbira hiyo na rukuu, kurukuu ni nguzo, kurukuu ni nguzo. Anaweka mikono yake ikiwa mufarrijatai al-asabi, ikiwa imetanuliwa vidole. Mufarrijatai al-asabi, ikiwa imetanuliwa vidole, vimetanuka, ala rukbataihi, juu ya magoti yake. Na hiyo ni sunna, kuweka hiyo vidole kwenye magoti ni sunna. Lakini kurukuu, kitendo cha kurukuu kwenye swala ni nguzo. Wayaj'alu ra'sahu hiyala dhahrihi, na ataweka kichwa chake usawa wa mgongo wake, kwa maana kichwa kiwe sawa sawa na mgongo, kisiiname kichwa chini wala kisiinuke juu, kiwe sawa sawa na mgongo. Na hiyo ni sunna. Thumma yaqulu, kisha aseme subhana rabbiyal azim, au takasifu ni wako Mola wangu uliye adhim. Na hii ni wajibu. Hii ni nini? Ni wajibu. Naam. Wayukarriruha, na anairudia rudia. Kuikariri ni sunna, kurudia rudia ni sunna. Wajib ni mara moja, subhana rabbiyal azim. Naam, hiyo ni wajib. Ukiongeza ya pili sunna, ukiongeza ya tatu sunna, ya nne, ya tano, ya 10 sunna, na ya kati na kati ni kuzileta mara tatu. Wa in qalaha marratan wahidatan ajza'at, na akiisema mara moja. Wa in qalaha, na akiisema hiyo subhana rabbiyal azim marratan wahida, mara moja, ajza'at, inamtosheleza. Thumma yarfa'u ra'sahu, kisha ananyanyua kichwa chake, minarruku'i, kutoka kwenye rukuu. Na kunyanyua kichwa kutoka kwenye rukuu kurudi juu ni nguzo, ni nguzo. Wayaqulu, na anasema wakati ananyanyuka, sami Allahu liman hamida, amemsikia Allah mwenye kumsifia. Ananyanyuka, sami Allahu liman hamida. Naam, amemsikia Allah mwenye kumsifia au mwenye kumsifu. Haya maneno sami Allahu liman hamida ni wajib katika nyajibu za swala. Alafu atasema rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu, kwa imamu na maamuma ni wajib. In kana imaman au mutafarridan, akiwa ni imamu au munfaridan au peke yake. In kana imaman, akiwa yeye ni imamu anaswalisha watu, atasema rabbana walakal hamdu, au munfaridan, au akiwa peke yake. Rabbana walakal hamdu maana yake e Mola wetu ni zako sifa njema. Wa in kana ma'muman, na kama atakuwa ni maamuma, qala rabbana walakal hamdu, atasema rabbana walakal hamdu. Yani maana yake ni kwamba yeye maamuma hatosema sami Allahu liman hamida, hatosema sami Allahu liman hamida, hiyo atasema imamu. Na wewe imamu akisema sami Allahu liman hamida, wewe utasema rabbana walakal hamdu. Hamdan, tena naongezea hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Naam. Wa yaqulu aljami', Na watasema wote maamuma na imamu, rabbana walakal hamdu mil'a as-samawati wal ard wama bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Yote hizi ziada zilizozidi hapa ni sunna. Ya wajib ni rabbana walakal hamdu. Wa yaqulu aljami', na watasema wote, anakusudia imamu na maamuma, rabbana walakal hamdu, e Mola wetu ni zako sifa njema, mil'a as-samawati, ujazo wa mbingu, wal ardi, na ardhi, wama bainahuma, na sehemu iliyo baina ya mbingu na ardhi, wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, na ujazo wa chochote utakachokitaka baada ya hapo, baada ya mbingu na ardhi. Wayarfa'u yadaihi, na ananyanyua mikono yake, ila hadhi mankibaihi, usawa wa mabega yake, tena mpaka usawa wa mabega yake, inda raf'i min arrukuu, wakati wa kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Sehemu hii ya ngapi ya kunyanyua mikono? Ya tatu. Hii sehemu hii ni ya tatu. Sehemu ya kwanza wakati wa takbira ya kuhirimia, Allahu akbar, nyanyua mikono. Wakati unapotaka kurukuu, nanyanyua tena mikono, hadha almankibaini. Na sasa hivi wakati wa kutoka hapo kurudi, sami Allahu liman hamida, kadhalika unanyanyua tena mikono. Sehemu ya tatu. Na tumesema hii kunyanyua mikono ni nini? Ni sunna. Inda rafi min arrukuu, wakati wa kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Wa hakadha fi kulli rak'atin, na hivi hivi ndivyo atakavyofanya katika kila rakaa. Yarfa'uhuma inda rukuu, atanyanyua mikono yake wakati wa kurukuu, wa inda rafi minhu, na wakati wa kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Thumma yahwi sajidan, kisha anaporomoka hali ya kusujudu. Thumma yahwi sajidan, kisha anaporomoka hali ya kusujudu, ala sab'ati a'dha'in, juu ya viungo saba. Anasujudu kwa viungo saba. Viungo hivyo ni hivi vifuatavyo: wajhihi ma anfihi, uso wake pamoja na pua yake. Na hapa ni wajhi, lakini inatajwa jabha, inatajwa jabhatihi, paji lake la uso pamoja na pua. Vyote hivi viguse chini wakati wa kusujudu. Pua yako guse chini, paji la uso liguse chini. Hicho ni kiungo cha kwanza. Wakafaihi, na viganja vyake viwili. Hicho ni cha tatu na cha nne, ni cha pili na cha tatu. Viganja vya mkono, kiganja cha mkono wa kulia cha pili, cha mkono wa kushoto cha tatu. Wa rukbataihi, na magoti yake na yenyewe yaguse chini, ya sujudu na yenyewe magoti mawili, ukijumlisha pale inakuwa tano, inakuwa viungo vitano. Wa atrafi qadamaihi, na ncha za vidole vyake, ncha za vidole vyake vya miguu, ukijumlisha pale inakuwa ngapi? Saba. Na vinakuwa viungo saba. Hivyo ndivyo viungo vya kusujudia. Ukisujudu hivyo vyote vinatakiwa viguse chini. Ina maana kwamba si ruhusa au haitofaa wewe kusujudu huku mikono umeweka juu, au umesujudu miguu yako umenyanyua, magoti yako chini, lakini vidole hizo nyayo umezinyanyua juu, kama vile watoto wanaswali wanacheza cheza. Haifai kufanya namna hiyo, na sijida yako inakuwa imepungua, bali inaweza swala yako ikabatilika kwa sababu umesujudu sijida pungufu. Wayaqulu, na atasema hapo kwenye sijida, subhana rabbiyal a'la, utakasifu ni wako e Mola wangu uliye juu. Wayukariruha, na anairudia rudia na mara 3, 4, 5 mpaka 10 anaweza karudia, na ya wajib ni mara moja. Na kusema subhana rabbiyal a'la ni sunna, kusujudu ni nguzo. Na sijida zinakuwa mara mbili, sijida inakuwa mbili. Anasema thumma yajlisu baina sajidatain, kisha anakaa baina ya sijida mbili. Thumma yajlisu baina sajidatain, kisha anakaa baina ya sijida mbili. Na hiyo kukaa, yani kutoka kwenye sijida ya kwanza afu kurudi Allahu akbar na kukaa, niyo inaitwa ni nguzo vile vile, lazima ukae alafu ndio usujudu tena sijida ya pili. Kwa maana hiyo huwezi ukaswali wakati kichwa chako kiko hapo hapo alafu ukasema Allahu akbar, ukanyanyua kichwa kidogo alafu ukakirudishia Allahu akbar.
Itakuwa wewe unacheza, lazima urudi ukae. Naam, lazima urudi ukae alafu uende tena. Naam. Thumma yajlisu baina sajdatain, kisha anakaa baina ya sijda mbili muftarisha. Hapa imeandikwa mufatarisha, lakini hiyo fa ina sakna, hiyo fa ina sakna. Muftarishan, anakaa hali ya kujitandaza. Aliftirashu ni mkao wa kujitandaza, kwa mkao ule ambao unaitwa iftirashu. Na muftarishan rijlahu alyusra, akiwa ametandaza mguu wake wa kushoto au kujitandaza, au ametandaza mguu wake wa kushoto au ameulaza mguu wake wa kushoto. Nasiban rijlahu alyumna, hali ya kunyoosha mguu wake wa kulia, hali ya kunyoosha mguu wake wa kulia. Na hii mnafahamu kikao hicho kinaitwa iftirash? Naam. Naam. Sheikh mpanda hapa. Panda hapa kwenye mimbari hapa ili wakuone vile. Shuya shuya, naam. Haya, kaa hapo mkao iftirash. Angalia feni huko. Naona wewe ni tolu. Naam. Naam, hiki kikao hiki alichokaa ndugu yetu hapa. Naona mguu huu wa kushoto huu, unaona kafanyaje? Ameulaza chini. Na ule wa kulia ameonyosha. Vile ndio wanaitwa kunyosha, ameonyosha mguu wa kulia umesimama vile. Na vidole vimeelekea kibla. Mkao huu unaitwa iftirash. Mkao huu unaitwa iftirash. Basi tayari, jazakallahu khair. Hebu kumalizia na ule mwingine ambao tutakuja kuutaja baadaye. Tawarruk. Naam, kuna mwingine unaitwa at-tawarruk ambao huu tutakuja kuutaja baadaye. Mkao huu unaitwa at-tawarruk. Naam, mguu wa kulia, mguu wa kushoto unaipenya chini ya mguu wa kulia, alafu makadi yake yanakaa chini. Naam, makadi yanakuwa yako chini. Tayeb, jazakallahu khair. Kwa hivyo anakaa muftarishan, hali ya kuwa ni muftarish, iftirash, kikao cha iftirash. Anasema muftarishan rijlahu, hali ya kutandaza ya kulaza mguu wake alyusra, nasiban rijlahu alyumna, hali ya kunyoosha mguu wake wa kulia. Wa jami'u julusi sala, na vikao vyote vya swala, yuftarashun, hukaa iftirash, ni iftirashu, yani vinafanywa iftirashu. Naam, yuftarashu hadha aliftirash, hukaliwa mkao huu, tafsiri hivyo, yuftarashu hadha aliftirash, hukaliwa mkao huu, yani huu mkao wa iftirashi. Naam, hukaliwa mkao huu wa iftirashi. Vikao vyote vya swala ambao utakaa ukiwa ndani ya swala, utakaa mkao huo wa iftirash, illa fi tashahhudil akhir, isipokuwa kwenye tashahudi ya mwisho, fi salati allati fiha tashahudani, kwenye swala ambayo ndani yake kuna tashahudi mbili, kwenye swala ambayo kuna tashahudi mbili. Fa innahu yatawarraku, yeye atakaa kikao cha tawarruku, atakaa kikao cha atawarruku, yatawarraku, atakaa kikao cha tawarruku. Bi an yajlisa ala al-ardhi, hiyo tawarruku anaelezea kwamba akae juu ya ardhi, atakaa juu ya ardhi. Wa yukhriju rijlahu al-yusra, na atautoa mguu wake wa kushoto, min tahti rijlihi al-yumna, kupitia chini ya mguu wake wa kulia. Atautoa mguu wake wa kushoto, ataupenyeza, ataupitisha chini ya mguu wa kulia. Ala haliha, wakati mguu wa kulia ukiwa katika hali yake mansuba, umenyoshwa. Wayaqulu baina sajidatain, na atasema baina ya sijida mbili. Hapo amekaa hapo sasa kwenye hicho kikao, rabbi ighfirli warhamni, Allah nisamehe mimi. Na akitosheka na hiyo pia inakuwa imetosha, nayo ni wajibu. Kukaa hicho kikao ni nguzo, kusema rabbi ighfirli ni wajib, na ukiongeza warhamni, na unihurumie, wahdini, na uniongoze, warzuquni, na uniruzuku, wajburni, na unitosheleze, ukiongeza hayo ni sunna. Thumma yasjudu thania athania, kisha na sujudu sijida ya pili. Thumma yasjudu athania, kisha na sujudu sijida ya pili ambayo ni nguzo, na atasema maneno yale yale aliyoyasema kwenye sijida ya kwanza.
Ndio hapa akasema kalula, kama vile sijida ya kwanza. Thumma yaqulu lirak'ati thaniya, thumma yaqumu lirak'ati thaniya, kisha atasimama kwa ajili ya rakaa ya pili. Fayusalliha kalula, ataiswali kama rakaa ya kwanza. Fayusalliha kalula, ataiswali kama rakaa ya kwanza. Naam, kwa sababu hapo ukianza kurudia tena itakuwa ni yale yale, afanye hivi afanye hivi afanye hivi, ni hayo hayo. Kwa hivyo kama ulivyosali rakaa ya kwanza, hivyo hivyo ndivyo utakavyosali rakaa ya pili. Illa annahu la yukabbiru fiha liihramin, isipokuwa yeye hato leta takbira ya ihram ndani yake. Yani ukisimama moja kwa moja unaanza surat al-Fatiha. Wala yastaftihu, wala haleti dua ya iftitah, dua ya ufunguzi, haleti dua ya ufunguzi. Wala yastaidhu, wala haleti a'udhu billahi, bali ataleta bismillah kimya kimya, na atasoma surat al-Fatiha na ataendelea na swala yake. Naam. Fa idha jalasa litashahhud, atakapokaa kwa ajili ya tashahudi, qala, atasema attahiyatu lillah. Naam, maamkizi mema ni kwa ajili ya Allah, ila qawlihi ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho kwenye kauli yake ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na hii ni tashahudi ya kwanza, attahiyatu alafu lillahi alafu wasalawatu watayibatu, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tashahudi ya kwanza imeisha. Kama ukiongezea hapo kumswalia Mtume Allahumma salli ala Muhammad, si vibaya, pia inafaa mara moja Allahumma salli ala Muhammad, sio ile salatu Ibrahimia ambayo ni kama sallaita ala Ibrahim, sio hiyo. Allahumma salli ala Muhammad pia imethibiti kwamba unaweza kusema hivyo. Hiyo ni tashahudi ya kwanza. Hiyo ni tashahudi ya kwanza, nayo ni nguzo. Tashahudi hapana, ni nguzo kwenye swala zenye rakaa mbili, lakini kwenye swala zenye rakaa zaidi ya mbili hii ni wajibu. Ni tashahudi itakuwa ni tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya kwanza kwenye swala zenye rakaa zaidi ya mbili. Tashahudi ya kwanza ambayo ndio hii inaishia kwenye shahada. Hii ni wajib, ni wajib katika nyajibu za swala. Tofauti ya wajibu na nguzo ni nini? Naam. Tofauti ya wajib na nguzo. Na hii tunasema hii ni wajib na hii ni nguzo. Hii ni wajib, hii ni nguzo. Sema hii nasema hii ni sunna. Mal farqu bainahuma? Nani atajibu? Naam. Naam. Ewa. Taib. Amejitahidi kueleza kijana kwamba nguzo ukiacha kwa makusudi swala yako inabatilika, na ukiacha kwa bahati mbaya alafu kisha usiilete swala yako pia itakuwa imebatilika mpaka uilete nguzo. Maana yake ni kwamba nguzo haidondoki kwenye swala, nguzo haidondoki kwenye swala, wala hakuna kitu cha kukaa badala yake, hakuna kitu cha kukaa badala ya nguzo. Ama wajib, unaweza ukisahau, sio kuacha kwa makusudi. Ukiacha kwa makusudi swala inabatilika, na ukiacha kwa bahati mbaya kuna sijda tusahau ambayo utakayo ileta. Hiyo ndio tofauti ya nguzo na wajib. Na mwingine anaweza akaeleza zaidi kwa ufafanuzi ambao au kwa maelezo ambayo yenye kunyooka zaidi.